Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alhamdulillahi alladhi yaqul innaka mayitu wa innahu mayitu wa ba'd. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbul Izzatu Salam na kuzikitaji swala nyingi na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad pamoja na ali zake na masahaba zake na wale wote ambao wamekubali kukatazika na makatazo anayoyakataza Mwenyezi Mungu Rabbul Izzatu Salam. Ndugu zangu, yametosha mauti kuwa ni mawaidha, na kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'anul Karim kwamba kila nafsi itaonja mauti. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba mwenye akili ni yule mwenye kuwaza mauti wa ma ba'da al-maut. My brothers, life is too short. Ndugu zangu, tulihudhuria kuja kumsindikiza baba yetu. Maisha duniani ni mafupi sana, tusikizane. Ndugu zangu tuliohudhuria, Mtume anatueleza na kutuambia kwamba kumetosha kuondokewa kwetu, kwamba ni mawaidha tosha, lakini huyo fasaha wa kusema ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatujuza na kutuambia kwamba mwenye akili ni yule mwenye kuwaza mauti na yule mwenye kuwaza mauti na baada ya mauti. Ndugu zangu, maisha duniani ni mafupi sana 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 sana. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Zarri, ya Aba Zarri, jadidi safinata fa inna albahri hamiqu, ewe Abu Zarri, ulitengeneze vyema jahazi lako, hakika ya bahari na kina kirefu. Kilichokusudiwa hapa kwamba kila mwanadamu awe tayari kukatazika na makatazo yake Allah, awe tayari kujifungamanisha na sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwanadamu anapokuwa tayari kujifungamanisha na sheria zake Allah, akawa tayari kukatazika na makatazo anayoyakataza Allah. Allah ametoa ahadi ndani ya Qur'ani, Suratu Nabai, Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya mwisho iliyokuwa ni mwema. Ile lesti ni pisi, unakufa unaliliwa, unakufa unasikitikiwa, unakufa unahuzunikiwa. Kama baba yetu hapa amehuzunikiwa, amesikitikiwa, ameliliwa. Isifikie pahala wewe unakufa, jamii inashukuru kwa kufa kwako, jamii inashukuru kwa kuondoka kwako. Hakika huu utakuwa ni mtihani ambao ni mkubwa. Hakika pia adhabu za Allah ni kubwa sana. Nifunge maneno yangu mafupi, madamu Mtume anatuambia kwamba maneno yawe machache yenye kutosheleza na watu watakaoyaelewa. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, tuipe dunia mgongo. Wallahi hapa sisi tunapita. Unaposikia mtu kapata mwisho uliokuwa mwema, huyo mtu hajaandaliwa mwisho uliokuwa mwema, ila mtu amejiandalia mwisho uliokuwa ni mwema. Tuishi kwa kusameana, tuishi kwa kuridhiana. We supposed to be peace. Tusiishi kwa magomvi, tusio watu wa mabifu kwamba, lakini pia tusio watu wa kupeana pepo na moto, wa kuhukumiana. Tunagawa pepo na moto kama yule mtu mmoja anaitwa, mnamuita nani? Mnamuita Dulla Makabila, mwanangu pita huko. Hapana, Mungu sifa yake ni Ghafuru na ni Rahimu. Usije ukamhukumu mtu namna alivyo. Mimi sikudhani kuna mtu mmoja hapa mnamuita yule nani, sijui Juma sijui Lokole yule. Yule mtu ameswalia jeneza, ameswalia maiti. Yule mtu tumeshirikiana naye. Lakini pia ndugu yangu, kila mmoja hapa anahitaji kumtaja. Wasanii tumeosha nao, sikutaraji kwamba wasanii wanajua mpaka zile dua za kuosha maiti. Ndugu yangu huyu mnamuita sijui bwana Divoice, kule anageuza maiti anasoma dua mpaka masikio yangu yakawa yanasema hivi, ndio hawa hawa wasanii kweli ambao leo baadhi ya masheki wanawapa moto, wanawahukumu. Tusihukumiane, anayetoa hukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hakuna mwenye kuweza adhabu za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu tuliohudhuria, tujitahidini tukae kwa upendo, tukae kwa kusameana. Usimhukumu mtu kwa ile appearance, ule muonekano wake, kwamba mtu fulani yule kadhaa, yule mtu fulani kadhaa. Tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuhurumiana, tuishi kwa kusameana. Tunapofanya hivyo tutapata mwisho uliokuwa ni mwema. Mwisho wa speech yangu hii niliyoombwa nami niseme, japo sikutakikana kusema, sababu hapo wako mashehe wengi ambao wamenizidi kielimu na wanatakikana waseme, ila wakasema Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri, twakutanguliza uweze kutoa nasaha japo kwa muda mrefu. Nafunga ujumbe wangu wa kusema, ndugu zangu wasio swali, wewe hujabarehe, hujakuwa, Pahala basi tuliyoyafanya itoshe. Ni vigumu sana, hakuna kitu kibaya kwa kusema Mungu hayupo alafu unakwenda unakutana naye. Tutenge siku japo za kuingia msikitini, ndugu zangu, hasa wasanii misikitini, Ijumaa muonekani, Idi mpaka Idi. Jamani, uongo ukweli? Vijana wengi hawaonekani msikitini. Basi ndugu zangu, hata siku moja moja. Mungu hana mabifu, Mungu hana mabifu ndugu zangu. Yaani kwamba mimi naingia leo Mungu atachukua bifu? Hapana, Mungu ana bifu. Tuingieni misikitini. Maisha haya ni mafupi sana. Wangapi na wangapi tulikuwa nao leo hii tumewazika. Mungu amjalie baraka baba yetu, alijalie kaburi lake kuwa ni miongoni mwa vyumba vya peponi. Nasi Allah tujalie mwisho uliokuwa ni mwema. Mwisho, kabla ya neno la shukurani, nimeambiwa hapa nimkaribishe ndugu yetu ambaye naye tuliungana naye katika uoshaji na katika dua za kurahamu kule, meya wetu wa jiji kwa ajili ya salam, alafu kisha inshallah taala tutapeana ruksa. Meya wetu wa jiji yuko wapi? Kapata dharura. Inshallah taala. Basi tunatambua uwepo wa wale watu wote mliohudhuria, naomba niingie katika shukurani. Tunatambua uwepo wa watu wote mliohudhuria hapa. Tunatamani kumtaja kila mtu kwa nafasi yake, lakini sisi wazee wa Albadiri tukitaja jina moja moja tutakuwa hatumalizi leo, ila ijulikane kwamba nyote mliohudhuria na ndugu yetu bwana nani, bwana maarufu bwana Meja, huu umati wote, haya ni mapenzi na ni ishara tosha kwamba unakaa vizuri na watu. Au nyie mnasemaje?
Ndio.
Wallahi watu wamekukimbilia na wamekataa kwamba jeneza isipakiwe katika gari. Divoice ndiye alikuwa ndo darweshi leo. Leo kawa darweshi, tabidi tukutafutie kilemba ndugu yangu.
Asante.
Jeneza imebebwa mpaka hapa, hatuna la kuwalipa. Na wale wasanii mnawaita sijui wasanii wa visingeli, na nyie Mungu atakujalieni pepo ya Firdaus.
Amin.
Lakini pia wale wasanii wote na ndugu yetu bwana ALIKIBA pale shekhe, leo pia kilemba kisaudia Saudia kabisa. Nyote ndugu yangu mwingine hapa yule Ibrahim leo naye yupo hapa amevaa kilemba, Allahu Akbar, kama shekhe kweli. Allahu Akbar. Na pia ndugu yetu hapa, nyote mliohudhuria, vijana mmekuwa wengi kwa ajili ya kumsindikiza baba yetu. Hii ndio dalili tosha kwamba tuna mapenzi. Mungu ajalie kila la kheri. Wale ndugu wa karibu, ndugu wa karibu tuwatangaza tena, ndugu wa karibu nyote twakuombeni kwa heshima na taadhima. Baada ya hapa tusirejee majumbani, turudi wapi? Kunaitwa kule wapi?
Mbezi. Mbezi Afrika. Mbezi. Mbezi Afrikana.
Mbezi Afrikana, Mbezi Beach kule. Kwa wale wasiopajua watamwona ndugu yangu pale, lakini pia kuna baba mkubwa, nyosha mkono pale.